Isabela TV.
Katibu Mkuu, hii shule ina historia. Nakumbuka mwaka 2016 tuliamua kama serikali chini ya ofisi yako mwenyewe kwamba tuje na shule ya kwanza Tanzania ya elimu jumuishi. Tulikuwa hatuna shule kama hii. Aidha tuna shule ambayo ina vitengo vya elimu maalum, lakini shule maalum kwa ajili ya elimu jumuishi ilikuwa haipo. Kwa design yake hii shule ina accommodate mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini pia iliamuliwa kwamba pamoja na watoto wenye mahitaji maalum lazima tuweke na watoto wasiokuwa na changamoto kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, lazima watoto wajue, waweze kuwafunzwe kuishi pamoja. Mkianza kuishi pamoja shuleni, hata ule unyanyapaa ambao tunaushuhudia kwenye maeneo tunayoishi hawezi kuwepo. Lakini hata kwenye maeneo ya kazi watu watajua kwamba kuna wenzetu wenye mahitaji maalum, kwa tunahitaji kusaidiana nao. Lakini pia unapokuwa na shule ya jumuishi, hata wale watoto wanajifunza kusaidiana mmoja na mwingine. Na hiyo tunajenga culture ya jamii ambayo inafahamu kwamba watu hawako sawa na wanahitaji kusaidiana. Sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tunatoa shukrani zetu za dhati kwako Katibu Mkuu Wizara ya Elimu kwa kuliona hili na kuamua kujenga shule hii. Na nafahamu iliamuliwa kujengwa hapa kwa sababu hapa tayari tuna chuo cha elimu maalum, ambao chuo hiki kinafundisha walimu waliokuwa kazini kwenye fani za elimu maalum kama wakufunzi wetu walivyojitambulisha. Sisi ofisi ya Rais TAMISEMI ambao tumekabidhiwa jukumu kuanzia mwaka 2009, tulikabidhiwa jukumu la uendeshaji wa shule za msingi na sekondari, kwa maana uendeshaji na usimamizi wa elimu ya msingi na sekondari nchini. Tumejiandaa vya kutosha, na tangu mwaka 2019 mlivyotoa taarifa kwamba kuna shule na shule hii imekamilika, tulifanya mambo matatu makubwa. Kwanza, tulileta walimu. Tulimwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Meru kuleta walimu. Kwa tulichukua walimu bora kabisa ambao wamebobea kwenye elimu maalum na elimu jumuishi, tukawaleta hapa. Tuna jumla ya walimu 11. Lakini ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri pia ameshaleta watumishi wasiokuwa walimu wawili ambao wengine amekuwa anawalipia mwenyewe, hawapo kwenye payroll ya serikali, na mnaona ombi lake hapa kwamba watumishi hawa tuone uwezekano wa kuajiri watumishi wa serikali kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Lakini jambo la tatu tulilofanya ndio tulitenga fedha za chakula. Sasa hivi halmashauri inaletewa fedha za chakula kwa ajili ya wanafunzi waliokuwa shule hii. Kwa ile jukumu letu kutokana na yale majukumu tuliopewa na ofisi na kwenye hati ya muundo wa wizara ile ya mwaka 2009, ya mwaka 2015 na hii ya mwaka 2020 tumeyatekeleza na tumeanza, tumekagua hapa, tumeona wanafunzi 140 tayari wamesharipoti. Tulipanga wanafunzi 180, tayari wanafunzi 140 wamesharipoti darasani. Walimu wetu wameanza kuwafundisha wanafunzi wale. Kwa sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumekamilisha.
Ambao tuko hapa pamoja, waandishi wa habari na wengine wote. Mimi binafsi namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumefikia mpaka sasa hivi. Kama alivyosema naibu katibu mkuu, na bahati nzuri alikuwepo Wizara ya Elimu wakati tunafikiria hili swala mwaka 2016. Tulisema tufanye na sisi kitu ili tuonekane, na kwa kweli tumeonekana. Mkurugenzi amekiri kwamba hii ni shule ya kwanza katika nchi, shule maalum, shule ya kwanza, shule ya mfano ya kuhudumia wanafunzi wenye changamoto za kielimu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumefanikiwa hilo. Lakini lazima nikiri kwamba mwendo haukuwa rahisi. Mwendo haukuwa rahisi. Wengine hawakuwepo hapa, lakini kulikuwa na matatizo hapa. Mkuu wa chuo hata wewe ukuwepo nadhani wakati fulani. Hali haikwenda vizuri, lakini Mwenyezi Mungu tumeenda naye pamoja na tumefika mahali pazuri. Sasa tunafurahi kwa pamoja kwamba sasa shule imeanza, na kama ambavyo ofisi ya Rais TAMISEMI wameahidi wataendelea kuisimamia. Mkurugenzi pia ameahidi hapa naye kwamba kwa upande wao pia watahakikisha shule hii inakuwa vizuri. Lakini kaimu rais amesema, kwanza nikupongeze kwa mafanikio makubwa ambayo mnayapata mkoa wa Arusha katika elimu. Tunawaona, watu tunawaona. Tunasema Arusha kuna kitu gani kule? Maana sisi tunatoka mikoa ambayo mingine na changamoto kweli kweli.
Katika zile 10 mbaya huwa hatukosi. Lakini nyinyi nawapongeze mkoa wa Arusha, mnaenda vizuri katika mambo ya kielimu na tunabidi tuige mfano wenu, na kama mlivyosema shule hii pia mtaichukulia kwa umuhimu huo ili nao iwe na matokeo mazuri. Kama nilivyosema, tulikuwa tumekubaliana kiwizara kwamba tutekeleze kwa vitendo yale malengo yale. Kuna malengo endelevu yale malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals. Namba 4, Tanzania tumesign, ni signatories. Namba 4 linahusu elimu. Kila nchi inatakiwa itoe elimu jumuishi, elimu iliyo bora ambayo haina ubaguzi. Tukasema tutalifanyaje hili kwa maneno tu, tufanye kwa matendo. Tukasema tuanze na kuwa na shule ambazo zinawachukua wanafunzi hawa ambao wana changamoto za kielimu. Na lengo halikuwa mkoa huu tu, lengo ilikuwa tu ni mikoa yote, kama mnakumbuka vizuri. Ilikuwa tusambaze karibu mikoa yote shule kama hizo, kwa sababu hawa wanafunzi wako mikoa yote. Nashukuru kwamba sasa pamoja na shule hii, lakini vile vile tunajenga shule moja, tumekarabati shule moja ya Mtwara huko, shule ya Lukuledi. Kuna majengo mapya, kuna nyingine inakarabatiwa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hatumwachi mwanafunzi yeyote nyuma katika suala la kutoa elimu, na tutoe elimu ambayo ni bora. Sasa ukiona mazingira yao ambayo yanawarahisishia kusoma, ukawa na walimu wao, walimu wa elimu maalum, tunaamini kwamba wanafunzi hao watapata elimu ambayo ni bora. Na tumejifunza kutoka kwenye ile changamoto ya Njombe, kama mnakumbuka, miaka miwili iliyopita, wanafunzi viziwi walipata matatizo makubwa kwa sababu maandalizi yao hayakuwa mazuri. Tukasema kumbe lazima kuwe na maandalizi mazuri, kuwe na miundombinu stahiki, kuwe na walimu wao wanafanya vizuri. Tuna hakika watafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa matarajio hayo. Kwa hiyo tulisema kwa sababu tunaelekezwa kutokana na makubaliano ya kimataifa kwamba tutoe nafasi kwa wanafunzi wote, tukaanza na Patandi. Imetuchukua muda, lakini sasa wanafunzi wako shuleni. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa pamoja tuwapongeze mkoa wa Arusha, halmashauri, chuo kwa hatua hii ambayo imefika mpaka sasa hivi. Tunajua vile vile kwamba bado kuna mambo ambayo hayajakamilika, lakini amenisaidia sana ndugu yangu hapa naibu katibu mkuu Profesa Rais TAMISEMI kwa hatua ambazo tayari ameshazichukua. Tumesikia kuna changamoto mbalimbali. Kwanza, kwenye shule kama hii lazima walimu au matron wawe karibu. Sisi tunaunga mkono juhudi hizi ambazo tutashirikiana kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunajenga hizo nyumba. Kama alivyosema, ameshatenga milioni 100 kwa ajili ya nyumba na milioni 100 kwa ajili ya maabara. Sisi tutahakikisha kwamba hizo hela zinakuja. Tena watu hapa wahusika wapo hapa wengine. Bwana Morel si upo hapa? Umesikia hiyo? Tuhakikishe kabisa hiyo fedha inakuja haraka sana huku ili hawa watu wawe busy. Lakini kuna tatizo la umeme kukatika katika, hili la nchi nzima. Generator tutawaletea.